Naona wananchi mmetulia, hamna pressure yoyote.
Hiyo iko wazi. Kwa sababu tunajua tunachokifanya. Yeah.
Bwana, matokeo ambayo mnayapata kwa vipigo ambavyo mnawaadhibu wapinzani mnaokutana nao kuanzia magoli 2, 3, 4, 5, juzi mmetoka kusimamisha 5G. Bwana, mechi hizi na ushindi huu ambao mnaupata ni salamu ambazo mnazituma kwenda kwa mnyama kuelekea kwenye mechi ya tarehe 8.
Hapana. Kuhusu kwamba ndo message tunaituma tarehe 8, hapana, kwa sababu swala la kushinda sisi kwetu ni jadi yetu. Kwa sababu kufunga 4, 5, 6 ni jambo la kawaida sana. Wala hata mtani asiogope, aje uwanjani. Kwa sababu tukimwambia kwamba ndo hii ndo message ya moja kwa moja tarehe 8, hatakuja uwanjani. Kwa hiyo cha msingi tu akaribie tarehe 8, mpira utachezwa. Yeah. Kwanza kwa timu hizo zilizokutana nazo, tunaweza kukutana nazo kwa maana kwamba hizi timu ambazo ni sijui Mashujaa, sijui Simba, sijui nani. Hawa watu wote hawa kwa baada ya kutolewa kimataifa, nadhani hiki ni kiama kwao, kwa sababu hatuna michuano mingine migumu zaidi ya NBC. Kwa hiyo focus yetu tunatetea taji letu la NBC, ndo focus yetu, hakuna kitu kingine, kwa sababu hatuna mashindano mengine magumu zaidi ya FA nini, hapana. Sasa hivi tunachokitaka sisi ni NBC, ndio heshima yetu ambayo tunataka, full stop. Yeah. Klabu bingwa ni klabu bingwa tu, kwa sababu ndio maana inaitwa ligi ya mabingwa. Hauwezi kufananisha na michuano mingine, shirikisho, sijui NBC, hapana. Klabu bingwa ni habari nyingine, ni mataifa, ile ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo haiendi timu ambayo ni zenga zenga. Kwa hilo hapo tujipongeze hata tulipofika, kwa sababu haikuwa rahisi. Tumepambana, tumefanyaje mchezo, tumesha habari ya makundi. Na ni kwa sheria, sio kama tumefungwa. Kwa hiyo kwa hilo watu wajaribu kufafanua kidogo, tumetolewa kwa sheria kwa sababu hatukufungwa. Yeah. Aisee, Pamba kama wanakuja wenyewe waje tu watimize wajibu. Ni wajibu tu, hakuna kitu kingine. Tufanye rotation ya aje. Hata tufanye rotation labda sijui Ally Kamwe acheze namba ngapi, sijui Daudi Yanga je weje. Swala kufungwa Pamba liko pale pale. Yaani hatachukua chochote kama mchinja mbwa. Si ngozi si nyama. Hata hao wanaozungumza sio watu wa mpira. Kwa sababu kama ingekuwa watu wa mpira, kwa sababu hakuna, tumemfunga Simba, anadhaminiwa na nani? Au tumeshare na Mbeti? Jibu ni hapana. Kwa hiyo kiuhalisia niseme kwamba hao ni wale mfa kwa maji, anatapatapa. Kwa hiyo kiuhalisia Pamba yeye aje, lakini kibla ni halali yake. Hakuna matukio mengine zaidi ya pointi 3 muhimu. Mpaka sasa bingwa ashapatikana. Mpaka bingwa ashapatikanika ni Young African. Hakuna mtu mwingine. Kwa sababu wao wenyewe walikuwa wanacheza na pressure. Wao wanacheza na pressure, ni watu ambao wanagombania kwenye nafasi ya pili. Yaani vile kwa ni vita ya mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Sio bingwa. Bingwa tayari niko pembeni pale. Nasubiria tarehe 28 kama sijakosea. Yeye Pamba aje tumwadhibu. Tutatoka hapo Mwanza tunaenda Kisarawe huko. Tukojiandaa kwa ajili ya kuja huku Dar es Salaam. Tukimaliza Mwanza haturudi Dar es Salaam kufanya nini? Moja kwa moja kwanza. Tunaenda Kisarawe huko. Tunaenda kujua cha kufanya kwa ajili ya tarehe 8. Kwa sababu kuna baadhi ya mechi tumeziangalia wanashuka kwenye gari wanarudi kinyume nyume, lakini kwa sababu hizo njia tushazipita tunaona si kesi, acha tuende uwanjani. Yeah. Ushindani waliokutana nao Simba kwa Azam ni ushindani ambao ulitarajiwa, kwa sababu Azam walianzia dakika ya kwanza moto, wanamaliza na moto. Hiyo pressure Simba alishindwa kuhimili. Sasa kama ameshindwa kuhimili kwa pressure ya Azam, ndugu yangu, ni sio msemaji mkubwa, lakini kwa hiki cha kukutana nacho tarehe 8, niko pale. Utaniletea ushahidi. Yeah.